Naam, mtazamaji, tupo Geita, tupo katika maonyesho ya kimataifa teknolojia ya madini, na hivi sasa nipo katika banda la mfuko wa taifa wa hifadhi NSSF, na kama unavyofahamu mfuko huu ni muhimu sana kwa Tanzania. Tumekuwa tukipata elimu, watu wanafika hapa kupata elimu, lakini pia tunapata taarifa za michango ambayo wanaitoa. Lakini mfuko huu pengine utakuwa unajiuliza ni kwa nini upo katika maonyesho haya ya madini, na jibu analo basi mkurugenzi mkuu Masha Mshomba.
Tunazungumzia masuala ya kuwawezesha wachimbaji wadogo kiuchumi, lakini pia kuhifadhi mazingira. Yote haya huwezi kuyazungumza bila kuzungumzia swala la hifadhi ya jamii, na ni kwa sababu tunapozungumzia kipato cha mfanyakazi au binadamu yeyote yule katika masuala ya uchumi, basi si tu tunazungumzia kipato wakati akifanya kazi, lakini pia kipato baada ya kustaafu kwake, na yote hayo ataweza kuyapata endapo atajiunga katika mifuko ya hifadhi ya jamii. Kwa hiyo maonyesho haya kwetu ni muhimu sana kwa sababu yanatuwezesha kusajili wanachama wa mfuko, wanachama walioko katika sekta binafsi, lakini pia wanachama walio katika sekta isiyo rasmi, na hivyo kuwawezesha kuondokana na umaskini, sio tu wakati wanapokuwa wanaweza kufanya kazi, lakini pia hata baada ya wao kukosa uwezo wa kufanya kazi kwa njia moja au nyingine, kwa mfano wanapofikia uzee au pengine wanapougua na kupata ajali kwa bahati mbaya, na hivyo kushindwa kufanya kazi za kujipatia kipato. Hapo ndio umuhimu wa hifadhi ya jamii, Mheshimiwa mgeni rasmi, unakuja. Ni swala muhimu, na kweli nitumie nafasi hii kuwasihi sana wananchi wote tuzingatie hifadhi ya jamii na tuelewe kwamba maisha yetu basi yatakuwa bora na tunaweza kuondoa umaskini katika maisha yetu yote, si tu wakati tunaweza kufanya kazi, aidha ni ya kuajiriwa au kazi binafsi. Tutaweza kufanya hivyo endapo pia wakati tunaweza kufanya kazi tunajiunga na mifuko ya jamii. Mfuko wa NSSF umezidi kufanya kazi vizuri sana na kuwa na utendaji ulio mzuri sana hasa katika miaka ya karibuni na hususan katika miaka ambayo Mheshimiwa Rais Samia amekuwa madarakani. Tunapozungumzia NSSF ya sasa, tunazungumzia NSSF yenye thamani ya zaidi ya shilingi trilioni 7. Hii ni tofauti sana ukilinganisha na miaka mitatu iliyopita ambapo tulikuwa na trilioni 4.8 tu. Lakini pia kwa mara ya kwanza katika historia ya mfuko ambao umeanza mwaka 64, tumeweza mwaka jana 21/22 kupata salio, surplus kwa Kiingereza wanaita, lakini tunaweza kusema kwa lugha rahisi pengine faida ya zaidi ya trilioni 1. Hiyo imechangiwa na kazi nzuri ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuvutia wawekezaji nchini na hivyo kuongeza kwa kiasi kikubwa sana wachangiaji katika mfuko wetu wa NSSF. Miaka mitatu iliyopita makusanyo yetu ya mkoa wa Geita hapa yalikuwa ni shilingi bilioni 29 tu, lakini mwaka jana tumekusanya zaidi ya shilingi bilioni 56, takriban mara mbili ya kile ambacho tulikusanya miaka mitatu iliyopita. Na projections zetu zinaonyesha kwamba hiyo itaboreka sana katika siku zijazo. Kwa hiyo ni wasihi wananchi wa Geita, wa Tanzania wote kwa ujumla, tutumie fursa hii basi kujiunga na mfuko, wale ambao hatujajiunga, lakini wale wote walio katika sekta isiyo rasmi basi tufanye hivyo ili tuwe na uhakika wa maisha yetu, si tu wakati tukifanya kazi, lakini pia hata baada ya hapo.
Sasa tumeelewa ni kwa nini NSSF wapo katika maonyesho haya ya kimataifa ya teknolojia ya madini. Lakini NSSF hawahudumii tu watu ambao wapo katika sekta rasmi. Kuna wale ambao hawapo katika sekta rasmi, yani sekta isiyo rasmi, na NSSF wanafanya nao kazi. Na hapa nakutana na meneja ambaye anashughulika na sekta isiyo rasmi, Rehema Chuma. Habari za kwako?
Salama tu, habari za Geita?
Geita inasemaje?
Iko shwari kabisa.
Iko shwari.
Naam.
Sawa, nimesema sekta isiyo rasmi. Watu wengi wanataka kufahamu NSSF inafanya kazi vipi na watu ambao wapo katika sekta isiyo rasmi, na wewe ndio meneja.
Kimsingi wao wanachangia kama wachangiaji wa hiari kwa sababu ni kundi ambalo limejiajiri lenyewe. Kwa hiyo sheria imewakava, lakini bado wanachangia kwa hiari. Kwa hiyo tukasema kwa sababu tunataka lengo la serikali lifikiwe la kuongeza wigo wa hifadhi ya jamii kwa hili kundi, tunaenda kwenye maonyesho mbalimbali yakiwemo haya ili kuhakikisha tunatoa elimu kwa umma.
Na hii elimu inawasaidia wao kupata utambuzi, kwa sababu initially walikuwa wanajua hii ni kwa ajili ya watu walioajiriwa. Kwa hiyo lengo ni kuisaidia serikali kuondoa umaskini kwa kuhakikisha kila Mtanzania anakuwa kwenye hifadhi ya jamii. Tunasema kwamba unapokuwa huna uwezo wa kufanya kazi, manake unapoteza kipato, na ukipoteza kipato manake unaenda kwenye ufukara. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni wewe kwanza kuwa mjasiriamali ambaye unajiajiri na unafanya uzalishaji. Lakini hatua pili unatakiwa sasa uangalie fursa zilizopo ikiwemo hii ya kuwa na kinga ya baadaye. Kwa hiyo hii kinga sasa unaipata kwa uandikishaji. Kwa hiyo tunaanza na kumwandikisha mwanachama, pia tunakupa namba ya utambulisho. Na hiyo namba itakusaidia wewe kutambulishwa kila unapokuja kupata huduma zetu. Lakini la pili, utaanza sasa kuchangia. Na mchango ni kiasi gani? Mchango ni 20,000. Lakini tunasema mwanachama akiweza kuchangia chochote ambacho anaona kwa mwezi huu amebarikiwa kupata akiba, basi atachangia. Kwa hiyo na bahati nzuri tumeweka utaratibu wa kujichangia kidogo kidogo. Kwa mfano leo hii umefanya biashara, umeona kabisa umepata faida ya labda 50,000, unataka kuchangia 5,000, unachangia 5,000. Kesho na kadhalika mpaka ikifika tarehe 30 uweze kuchangia ile 20,000 ambayo sisi tumeitamka kama mchango wako. Lakini huu mchango lengo lake ni nini? Kwanza kuweka akiba, lakini vile vile kupata huduma mbalimbali tunazozitoa hapa katikati kabla hujafika uzee. Kwa sababu akiba ya uzee ni process, ni hatua. Kwa hiyo leo hii ukipata tatizo lolote, kwa mfano leo hii umepoteza kipato kabisa katika biashara zako, kwa mfano kwenye uchimbaji tunaambiwa kuna wakati hatupati madini haya. Kwa hiyo unaweza ukawa umestuck, huna mtaji, huna nini, lakini una akiba yako NSSF, tutakuwezesha ili uweze kurevive, kurudi tena kuendelea kuchangia. Lakini vile vile umepata ulemavu, umeumia na kadhalika. Kwa hiyo lakini mwisho wa siku sasa umefika uzee, huwezi tena kwenda kuhangaika kwenye machimbo. Basi kile kiwango ulichokuwa ukiweka kama akiba tutakufanyia mahesabu na kukutengenezea mpango mzuri wa kupata pensheni mpaka utakapokuwa umepokelewa na Mwenyezi Mungu.
Naam, huyo ni meneja wa sekta isiyo rasmi kwa upande wa NSSF Rehema Chuma akizungumza kuhusiana na umuhimu wa sekta isiyo rasmi na hasa wachimbaji kuweza kuwekeza katika mfuko huu wa taifa wa hifadhi ya jamii. Na kama unavyofahamu hapa tupo Geita. Maonesho haya ya kimataifa teknolojia ya madini yanafanyika hapa katika mkoa wa Geita, mkoa maarufu sana kwa uchimbaji wa madini ya dhahabu. Mwenyeji wetu hapa ni meneja wa NSSF wa Geita. Hebu nimsikilize naye ana lipi la kusema katika hili.
Katika mkoa wa Geita tuna wanachama takriban 18,000 na katika wanachama hao 18,000 wanachama takriban 10,000 ni wanachama ambao wanatoka kwenye sekta ya madini. Tutaangalia kwenye sekta ya madini, wako wachimbaji wadogo, wako wachimbaji wa kati na wachimbaji wakubwa. Huko kuna hayo makundi yote, makundi ya sekta ambayo ni rasmi na sekta ambayo isiyokuwa rasmi. Kwa hiyo Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii umeendelea kutoa huduma zote za mafao, lakini pia tumeendelea kutoa elimu kwamba si kwamba lazima uajiriwe ili uweze kufaidika na Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii. Hata ukiwa kwenye sekta ambayo sio rasmi unaweza ukanufaika na hifadhi ya jamii. NSSF Geita tuna wanachama takriban 4200 kutoka sekta ambayo sio rasmi, na kutoka katika kundi hilo wanachama takriban 3,000 wanatoka kwenye sekta ya madini. Kwa hiyo tuko hapa tumeshiriki katika maonyesho haya ya teknolojia ya madini ili kukutana na hawa wadau wetu muhimu sana. Kwa hiyo tunawapa elimu, wanajiandikisha, tunawapa faida ambazo watazipata na tunashukuru Mungu mwitikio ni mkubwa sana. Katika ushiriki wetu hapa banda letu la NSSF tunatoa huduma zote kuanzia kujiandikisha, lakini pia tuko na wenzetu ambao wanatoa elimu ya rushwa, kwa sababu huduma zote zinazotolewa NSSF ni bure. Kuanzia kujiandikisha mpaka kutoa mafao, huduma zote ni bure. Lakini pia tunatoa elimu ya namna gani wanachama wetu na waajiri wanaweza kupata huduma za NSSF wakiwa wako kule walipo. Tunasema kwamba huduma kiganjani, kwamba mwanachama anaweza kupata taarifa za michango yake, anaweza kupata mwenendo wa madai yake ambayo amefungua kama yapo akiwa kule alipo, halazimiki kufika kwenye ofisi ya NSSF. Lakini pia waajiri hawalazimiki kufika kwenye ofisi za NSSF. Kwa sasa wanaweka michango kule walipo kwa kutumia utaratibu wa kutumia control number, lakini pia wanaangalia taarifa za watumishi wao kule waliko. Kwa hiyo NSSF imeangalia sehemu zote hizo. Karibuni sana Muweze kupata huduma hizi kwenye banda la NSSF.
Kama unavyoona nyuma yangu watu wamekuwa wakijitokeza hapa katika banda hili kwa wingi sana wakitaka kufahamu elimu ambayo inatolewa hapa, lakini swala zima la umuhimu wa kuweka akiba. Kumbuka akiba unaweka hivi sasa, lakini hakuna akiba muhimu kama akiba ya wazee. Hebu tupate nafasi ya kuweza kuwasikiliza basi maafisa wa NSSF ambao wanatoa elimu hapa kwa watu ambao wanajitokeza katika banda, wanasemaje? Ni yapi ambayo watu wengi wamekuwa wakijitokeza hapa wakitaka kuyafahamu kutoka kwao? Hebu tupate nafasi ya kuwasikiliza basi wafanyakazi wa NSSF katika banda hili zuri kabisa katika maonyesho ya kimataifa ya teknolojia ya madini.
Tunawapa elimu wanachama namna ambavyo huduma zetu zinapatikana. Upatikanaji wa mafao ni bure kabisa, na pale ambapo itaonekana mwanachama umeshawishiwa kutoa rushwa kwa namna yoyote ile ili upate huduma zetu, tuna namba ambazo tunatoa taarifa. Unaweza ukatoa taarifa kama ambavyo unaona namba zinapita kwenye screen hapo chini. Unaweza ukapiga simu, unaweza ukatuma message kwenye WhatsApp au ukatuma email kupitia email address ambayo unaiona hapo chini. Tunawashauri wanachama wetu wafike katika ofisi zetu na utapata huduma zetu bila kutoa pesa au gharama yoyote. Wapo watu pia ambao wanajifanya ni watumishi wa NSSF katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Wanatumia namba za simu kuwapigia simu wanachama na kuwashawishi watoe pesa ili wapate huduma zao kwa haraka. Sisi watu hao hatuwatambui, na pale utakapokutana na mtu kama huyo, toa taarifa mapema ili tuchukue hatua za kisheria. NSSF tunapinga rushwa na huduma zetu kama tulivyowakumbusha wanachama wetu ni bure kabisa. Mwanachama, usikubali mtu akushawishi ukatoa pesa ili akuhudumie. Hao ni matapeli na ni vishoka ambao wanatumika kwa ajili ya kurubuni wanachama hasa wastaafu.
Tuna huduma nyingi mbalimbali za kidijitali ambayo mojawapo ni member portal, kuna employer portal, na huduma ya employer portal inamsaidia mwajiri kuweza kupata taarifa za wafanyakazi wake na vile vile kuangalia michango na kupata taarifa mbalimbali kuhusiana na huduma za NSSF pamoja na huduma zake yeye mwenyewe. Vile vile pia tuna member portal. Member portal vile vile pia inamsaidia mwanachama au mfanyakazi kuweza kupata taarifa za salio lake au statement na taarifa mbalimbali zinahusiana na NSSF. Na vile vile pia tuna huduma nyinginezo ambazo mwanachama anaweza akapata taarifa zake za michango yake. Vile vile tuna application ambayo tunaita NSSF taarifa. Unaweza ukaingia kwenye Play Store na kuidownload application hiyo. Kwa hiyo ni yani NSSF kwa sasa kiukweli inampelekea huduma kwa ukaribu mwanachama, kumpunguzia mzigo. Hana haja ya kwenda kutembelea ofisi za NSSF.
NSSF tumeshiriki katika maonyesho haya kwa ajili ya kuwaletea fursa mbalimbali wananchi wa Geita na Tanzania kwa ujumla ili waweze kujua fursa mbalimbali ambazo NSSF inatoa. Wengi wanajua kwamba NSSF inahusika tu na kuandikisha wanachama, kukusanya michango na kulipa mafao. Lakini NSSF pia ina kazi nyingine ya uwekezaji. Kwa hiyo tuko hapa kuelezea uwekezaji ambao NSSF inafanya kwenye maeneo mbalimbali. Na wakati huu tuna miradi mbalimbali ambayo tumewaletea wananchi kwa ujumla, especially wa Geita. Tuna miradi ya nyumba ambayo iko eneo la Dungu, Toangoma na Kijichi. Ni nyumba nzuri na za kisasa kabisa na zinafikika kwa urahisi, zina huduma zote muhimu. Kuna huduma za maji, umeme, ulinzi, barabara zipo. Uuzaji wake ni uko umekaa vizuri sana. Unaweza ukanunua kwa cash, outright purchase, au ukalipa kwa njia ya mpangaji mnunuzi, hire purchase, ambayo unalipa 10% ya gharama ya nyumba na kiasi kinachobaki unalipa ndani ya miaka 15 au miezi 180. Na ukishalipa ile 10% unakabidhiwa ufunguo, unaendelea kuishi kwenye nyumba yako huku unaendelea kulipa kila mwezi. Kuna njia nyingine ya mortgage kupitia benki, unaweza ukaingia ubia na benki, benki ikalipa hela, then wewe ukapeleka hati yako benki, ukaendelea kuilipa benki wakati wewe unaendelea kuishi pale. Kwa hiyo karibuni sana, ni mfumo mzuri. Na pia tunao miradi ya viwanja mbalimbali kwenye maeneo mbalimbali. Wakati huu tumewaletea viwanja toka Visiga na Kiluvya. Ni viwanja vizuri. Kiluvya square mita moja ni shilingi 15,000 na Visiga ni shilingi 7,500 kwa square mita moja. Kwa hiyo karibu sana, inategemea na wewe unahitaji square mita ngapi. Unalipa 30% ya gharama ya kiwanja na Na ile 70% inayobaki unalipa ndani ya miezi 18 au mwaka na nusu. Kwa hiyo ni mfumo ambao upo wa kukurahisishia kuweza kumiliki kiwanja chako kwa urahisi kabisa.
Katika maonesho haya ya madini maeneo ya Geita, nimefurahi sana katika kutembea tembea kwangu, nimekutana na wafanyakazi wa NSSF, wamenifundisha vitu vingi. Nashukuru sana, nilikuwa sina hii elimu lakini nafurahi sana baada ya kupata hii elimu. Nimejifunza kumbe unaweza ukawekeza, baada ya miaka 5 ukawa tofauti na ulivyo. Ni unaweza ukaweka hela kidogo kidogo, baadaye ukaja ukapata mafanikio zaidi.
Mimi mwanzoni niliamini ya kwamba pengine kuweza kuwa mwajiri na kuingia katika mfumo wa NSSF kwa ajili ya kuwachangia wafanyakazi, labda mpaka uwe na wafanyakazi kuanzia 50, 100 huko makampuni makubwa yale. Lakini kwa kweli elimu niliyoipata katika banda hili la NSSF imenifungua akili na kuniaminisha kwamba hata kama una mfanyakazi mmoja, hakikisha unamsajili ili aweze kupata haki yake. Lakini pia na wewe kama mwajiri unakuwa na haki yako ya kuweza kutimiza malengo. Huwa kuna sera moja naipenda sana ya NSSF, wanasema kwamba wanajenga maisha yako ya sasa na ya baadaye. Sasa kama wewe ni mwajiri, utamnyima haki mwajiriwa endapo kama utakuwa humchangii NSSF, kwa sababu utakuwa umemkosesha mafao yake mengine ya baadaye. Kwa hiyo ni mfumo mzuri ambao kiukweli umenivutia, na ninawaasa hata makampuni mengine yote yaweze kufanya hiki kitu, waweze kujisajili na watapata mfumo mzuri huu wa poto ambao utakurahisishia kazi, unafanya kazi kidijitali. Kwa hiyo nimefurahia sana, nimefarijika sana. Nina imani ya kwamba pia nitakuwa mchangiaji mzuri zaidi sana kwa wafanyakazi wangu wote, lakini pia niwasie hata makampuni mengine yote wawe wachangiaji bora wa mifuko ya wafanyakazi wenzao ili kusudi maisha yao ya baadaye yaweze kuimarika.
Kama unavyojionea mtazamaji, ofisi za NSSF niseme kabisa zimehamia hapa katika maonyesho haya ya kimataifa ya madini. Watu wamekuwa wengi wakimiminika katika banda hili kuweza kufahamu masuala mbalimbali, elimu, lakini pia namna gani wanavyonufaika na mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii. Kumbuka kwamba madini ndo sekta muhimu hivi sasa, na huku bwana madini, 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 kila kitu ni madini, na NSSF wanafanya kazi kubwa sana hapa. Wewe ukifika hapa katika maonyesho haya hakikisha unafika NSSF kuweza kujifunza mengi sana, na huduma inatolewa, uchangamfu wa wafanyakazi wa NSSF, lakini pia namna ambavyo wanajitoa na kutoa elimu kwa watu ni mkubwa sana, na mimi mwenyewe nimejionea hii leo. Asante, mimi naitwa Anuari Mkama.